Ndio maana siku zote nawaambiaga watu, ukijua kusema ukweli ujue na kuusimamia. Kwa sababu ukweli una gharama. Ukweli una gharama zake. Niliwahi kufundisha mafundisho fulani, nikakosana na watu, na wengine wakanitumia mpaka message, wakasema mchungaji unatuharibia, wewe kama mhubiri wa kijijini acha ushamba wako, sisi acha tutajirike. Nikasema no, hatukatai msitajirike, lakini tunakataa fedha za aibu. Nikasema sisi ni wahubiri, Mungu ametuita, lazima tulihubiri neno kwa ufasaha. Tusiligeuze neno kama sakos, tusigeuze upako kama sakos, tusigeuze upako kama kitu cha kunyanyasia watu. Mungu kukupa upako uwahudumie watu. Sasa unaposema mtu anakuja ni mgonjwa, umekuja na shilingi ngapi? Hivi huyu mtu kapigika, huyu kaenda kwa waganga, wamefilisi tumbuzi tote na tukondoo na kila kitu. Ameenda hospitali wamemwandikia bili mpaka akatoroka kitanda kaacha mashuka. Sasa kwa kukimbilia amesikia kuna jina lipitalo majina yote linalotumiwa na watu wa Mungu, ambalo kwa hilo tunapata uponyaji, kwa hilo kwa kupigwa kwake tunapona. Anakuja kulikimbilia hilo jina. Mtu anamuuliza umekuja na shilingi ngapi? Sasa mganga wa kienyeji alimuuliza maswali hayo, ameenda hospitali ameulizwa maswali hayo, anakuja kwa mtu wa Mungu naye anamuuliza maswali hayo. Nilipohubiri nilitumia message za ajabu. Sasa bahati nzuri wanamtumia mzee wa kujilipua na ujumbe ukao umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo ukijua kusema ukweli ujue na kuusimamia, kwa sababu kuna wakati utakugharimu. Unawekwa kwenye kibano, unaanza kusema ho he, labda nilikosea, hamkunielewa, he, he, he. Yohana alipomkemea akakamatwa, akawekwa ndani. Na Biblia inasema Yohana alipokuwa kule ndani akatulia tu. Alafu maandiko mengine yanasema wakati Yohana amekamatwa, amewekwa ndani, Yesu akaondoka akaenda zake kuhubiri. Yohana kwa lugha ya kibinadamu tungesema alikuwa mshenga wa nani? Wa Yesu, kumwandalia mazingira kwa bibi wake harusi kanisa. Maana alimwandalia mazingira, atakuja nyuma yangu, mimi namtengenezea njia, piga kelele. Anamwandalia Yesu mazingira. Amekamatwa na kuwekwa ndani. Yesu haendi kumuona ndani, anaenda zake kuhubiri. Biblia inasema Yohana ndipo ubinadamu ukainuka, akasahau na mahubiri yake. Unajua wakati mwingine ni rahisi kuandaa mahubiri kama nilivyoandaa hapa, ni rahisi kutunga nyimbo kama watu wanavyoimba, ni rahisi kufundisha kama watu wanavyofundisha, lakini shughuli ipo kuishi kwenye mafundisho yako, ipo kuishi kwenye mahubiri yako, ipo kuishi kwenye maneno ya nyimbo zako. Huyu jamaa ilikuwa rahisi kusema mwana kondoo achukuaye dhambi, huyu ndiye huyu. Amekamatwa, amewekwa kwenye kibano, akasahau mahubiri yake. Sikiliza swali analouliza. Akatuma watu waende wamfuate Yesu. Akawaambia, naomba mkamuulize Yesu, wewe ndiwe yule ajaye au tumtarajie mwingine? Hivi hawa wanafunzi wangekuwa wakorofi, wangemuuliza swali, wewe siku ile ulimtambulisha nani? Wewe si uliyetuambia tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu? Ni mimi. Sasa leo unatutuma tukamuulize, ina maana pale ulitudanganya? Ina maana pale ulimdanganya mtu ambaye hukuwa na uhakika naye? Siku zote mtu kibanwa ndipo uhalisia wa kilichoko ndani unapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambiaga watu siku zote, usimsifie ng'ombe wako kwamba hali mahindi wakati umemfunga kamba. Ili tujue hali mahindi, mpitishe kwenye nini? Kwenye mahindi, avuke kutoka mstari wa kwanza mpaka mwisho bila kugusa mahindi, ndio tutajua ng'ombe wako hali. Maana Kuna watu wanasema mimi nimesimama niko ngangali. Tutajuaje ungangali huo? Huo ungangali lazima upimwe. Ndio maana hata Yesu wakati anazungumza na watu anasema kila ayasikiaye maneno yangu na kuyashika na kuyatenda atafananishwa na mjenzi aliyejenga nyumba yake msingi wake kwenye nini? Kwenye mwamba. Na tunajuaje msingi uko kwenye mwamba? Mafuriko, kimbunga kitakapokuja kupima ule msingi ndo tutajua huu msingi ulikuwa kwenye mwamba au kwenye nini. Anasema huyu mpumbavu. Tunajuaje ni mpumbavu? Ni kwa sababu msingi wake aliweka juu yani. Na Waswahili mnajua iko tofauti ya mjinga na nani? Na mpumbavu. Si unajua tofauti yake? Mjinga ni mtu ambaye anakosea kufanya vitu kwa sababu hajui. Ukimuelimisha atafanya vizuri. Lakini mpumbavu anaelewa ila anafanya tofauti na anavyoelewa. Huyu sio mjinga, ni mpumbavu. Ndio maana hata wale wanawali aliwaita wengine wapumbavu kwa sababu wanaelewa taa haiwezi kuwaka bila nini. Alafu wanaibeba haina mafuta, wanaanza kuwasha viberiti. Hawa sio wajinga, ni wapumbavu. Sasa huyu misingi hii miwili ilipimwa na mafuriko, ilipimwa na kimbunga, ndipo watu wakajua, huyu mjenzi alikuwa anatudanganya, aliweka msingi kwenye nini? Kwenye mchanga. Na huyu kweli alikuwa na akili, aliweka msingi kwenye mwamba. Na ili tujue wewe ni mtu uliye rohoni, ili tujue wewe ni kweli unachokiamini unakisimamia, lazima mafuriko yaje. Ndio maana mdogo wangu anaimba majaribu nini? Alafu pia anasema majaribu yanapima msuli wetu wa nini? Kwa sababu usipojaribiwa tutajueje uko sawa? Ili ujue gari lako lina breki, kalishushe mlima Kitonga. Unasemaje gari lako lina breki kwenye tambarare? Lishushe mlimani. Tukiona li breki ze fiu, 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 tunajua humu breki ziko sawa. Amen. Amen. Ndio maana ni siku moja nilikuwa nafundisha semina ya vijana, nikasema ili tujue kijana umeokoka, wawepo na mabinti wenye mitego. Wawepo na mabinti ambao wanavaa nguo za mitego mitego, mikao ya mitego mitego, tembea ya mitego mitego, alafu pite katikati yao. Wewe ni mwanaume aliyeshiba Yesu ndani, maana umepenya katikati ya mitego. Sio mbinguni tutafika kweli? Kwa mwendo huu lazima wawepo. Wawepo wanaokaa hovyo, wawepo wanaotembea hovyo, wawepo wanaonyang'anya nguo za wadogo zao, wawepo ambao wanatembea nazo barabarani. Unasema hivi mdogo wake sasa atakuwa kavaa nini huyu katoka nayo? Wawepo. Alafu wewe uendelee kushandarais, wewe uendelee kusema Yesu ni Bwana, haanguki mtu hapa. Nasubiri wa kwangu Bwana atakayenipa, nasubiri wa kwangu atakayenipa, nitapenya. Hata mtembeze miguu yenu tuputupu, hajaribiwi mtu hapa. Mimi Yesu ni Bwana, yuko pamoja na mimi. Unadondosha udenda alafu unasema haya mambo haya. Ndio, ili tujue binti umeokoka, zipatikane smartphone ambazo hazijulikani zinatokea wapi. Wapatikane wenye huruma ya mamba, wanaosema una smartphone? Hapana, ipo. Unaitaka? Kuna mtu anakataa smartphone. Ndio hii.
Ndio iko hapa. Ipo, lakini jiongeze mpaka ipatikane alama ya kufuta kujiongeza, unajitoa. Kwamba mimi sijiongezi, najitoa kutoka kwako kwa sababu najua unakotaka kunipeleka wewe ni mamba. Unapoikataa smartphone ndio tunauona wokovu ndani yako. Unapokataa pesa za kuingia saluni tunaona wokovu wako. Unapokataa misaada fulani ndio tunauona wokovu wako. Sasa wewe unasema sasa huku ndikutiana majaribu smartphone ya 700,000 sasa na iachaje? Ndio inapima wokovu wako kwamba ulikuwa unaimba, unacheza, unafanya kila kitu, kumbe umekuwa pretender. Kule ndani hakuna chochote. Lazima upimwe. Amen. Hey, si ndio wachungaji? Ili watu wajue wewe ni mchungaji umequalify. Lazima ziwepo bahasha zingine ambazo zinakosea bila kupitia kwa mhasibu. Alafu mtu anasema ule mchango wangu baba huu hapa. Alafu unaangalia mhasibu hayupo. Nyumbani hakuna sukari. Alafu unaifungua bahasha na milioni 1, mtoto yuko nyumbani kafukuzwa ada. Lazima upimwe. Amen. Yaani huwezi kusema mimi kwenye shirika letu mimi ndio nimeokoka, Yesu ni Bwana. Maneno yako tu hayatoshi. Lazima zitokee pesa za watoto yatima zipite mikononi mwako. Zikifika salama kwa watoto yatima, umeokoka. Vinginevyo unaweza kujigeuza wewe ukawa mtoto yatima. Vinginevyo unaweza hata ukatafuta vitoto mitaani ukavipiga picha, haya vili yatima, haya, ukawatumia wale ambao wametuma, ndo hapa wanapokea, hawa wamefurahi sana, anaambia chicken chicken chicken. Ili tujue una Mungu ndani, lazima upimwe. Bura bura hizi hazieleweki.